Tunasikitishwa na matukio mbalimbali yaliyotokea, na mimi niungane na viongozi wa dini kukemea matukio haya yaliyotokea, na niliseme tu matukio haya yasihusishwe na vyama vya upinzani tu. Yaani tusiongelee kwamba tunakemea jambo hili kwa sababu vyama vya upinzani vina watu ambao wamepatwa na matukio haya, halafu tukasahau na Chama cha Mapinduzi kama nacho kimefanyiwa matukio haya. Naomba niliweke wazi hili. Tunapokemea tukemee wote kwa pamoja. Tunapoeleza kasoro hizi ni kwa wote. Kwa hiyo haiwezi ikatokea mtu akakaa akaandika statement yake kwamba kumetokea mauaji. Mauaji ukaeleza ya wafuasi wenu. Tunalikemea kwa nchi nzima, kwa maana mauaji, kujeruhiwa kwa watu, kupigwa kwa watu ni kwa vyama vyote. Na mimi niko hapa kwa vyama vyote, lakini nataka kuweka rekodi sahihi kwamba CCM kwa taarifa tulizonazo, na mimi naomba niwakumbushe, ni kwamba CCM ina makada sita waliofanyiwa vitendo vya kupigwa, kujeruhiwa na kuuawa. Je, ni mashahidi kwamba tarehe 13 mwezi wa 11 katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kilolo aliuawa kwa kupigwa risasi nyumbani kwake na watu wasiojulikana. Bikibiki ni katibu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo isije tu ikasemekana huko kwingine unaandika kwamba kuna mtu kauawa wakini wa Chama cha Mapinduzi hatajwi. Matukio haya yametokea, tunayalaani yote. Jeshi la polisi limeendelea na uchunguzi, lakini bado tunaamini kwa nini litokee tukio wakati wa harakati za uchaguzi. Lakini pia tuna taarifa ya makada wanne wa Chama cha Mapinduzi wamejeruhiwa vibaya Rorya na Tarime wakati wa uchaguzi huu. Lakini pia tuna kada mmoja Songwe, kijiji cha Nakawale, mpaka sasa yuko mahututi, amepigwa na kitu cha ncha kali wakati huu wa uchaguzi. Kwa hiyo tunaposema jambo hili isionekane kwamba ni kwa upinzani na tukasahau kwamba na CCM pia wamefanyiwa jambo hili. Na niko hapa kukemea na kulaani matukio yote yaliyofanyika kwa wote, kwa vyama vyote, lakini kuwakumbusha kwamba wapo makada na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wamepoteza maisha, wameuawa kama huyo katibu wa CCM wa wilaya ya Kilolo na hawa makada wengine watano, wengine bado mahututi, wengine wako hospitali, wengine wameruhusiwa, lakini wameondoka na makovu na wameumizwa sana. Matukio haya yote tumeyarekodi na tunasema Watanzania wajue kwamba tunapoongelea kwamba kuna tunakemea mauaji, tunakemea swala hili la watu kutumia nafasi hizi, kampeni za kisiasa kuleta vurugu.